Ya, asante sana. Nashukuru kupata nafasi ya kusema machache juu ya utume wa Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye nilifanya kazi naye kwa karibu sana nikiwa St. Augustine University of Tanzania kama Vice Chancellor pale mimi, na hata sasa katika idara anayoiongoza ya kurugenzi inahusu maendeleo, amani na haki kanisani, na ndio kurugenzi anayoisimamia kwa sasa. Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa kweli, kitu cha kwanza ni mtu wa Mungu, ni mtu wa sala, na ni mtu wa sala. Na kama mnavyojua katika maisha ya kiongozi wa kiroho, anapokuwa mtu wa sala, sio mtu ambaye anakuwa ndumila kuwili, yani ni mtu anakuwa mtu mnyenyekevu, mkweli, mnyenyekevu na mkweli. Maana kuwa mnyenyekevu haina maana ya kuwa mpole. Unakuwa mpole kama fadhila, lakini unakuwa mkweli. Kwa hiyo yeye ni kuwa mtu wa sala, ni kitu ambacho unakionja cha kwanza katika maisha yake, ni mtu wa sala. Anapenda kwa kweli yale maisha ya sala na anayaishi hata katika utendaji wake. Nakumbuka katika kazi nilipofanya mimi, nimechaguliwa, wamenichagua maaskofu kuwa kuongoza chuo cha Sauti mwaka 2003, tarehe 4 mwezi wa 7, nimepewa hilo jukumu mwaka 2003, na yeye ndio kipindi hicho hicho akapewa kuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Sauti. Na unapokuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu, wewe unakuwa ni msimamizi wa vikao vinavyosimamia sera na miongozo inayotolewa na maaskofu na miongozo inayotolewa na serikali juu ya uendeshaji wa chuo. Na mtendaji mkuu ndio huyo makamu mkuu wa chuo, Vice Chancellor, ndio kwa mimi. Kwa hivi nakumbuka siku anakuja kuiona Sauti, alinipigia simu akiwa ametoka pale mjini, nikaenda kumpokea pale, akaniomba mimi nimuendeshe gari. Hiyo nakumbuka sana. Nilikuwa na gari la ovyo ovyo linaitwa Safu. Basi nikamchukua, tulikuwa tumetoka pale mjini, jimboni pale, jimbo kuu la Mwanza, nikambeba tukaenda pale Sauti, nikamuonyesha. Anaweza kawa alifahamu, lakini nadhani alitaka kuona. Nikamuonesha hayo mazingira na nini. Basi tukaanza kazi. Kwa hivi kitu cha kwanza nilichokionja ni kuona huyu mtu akiwa mcha Mungu, yani unafurahia kwa hilo tu, ule ucha Mungu wake ulinifurahisha sana. Na nikawa na amani na mtu unamwamini, unafanya kazi na mtu unamwamini, ni mtu mkweli, hawezi kuwa mtu wa kutunga tunga vitu tu au kuwa na hila hila fitina, hamna, ni mtu mwema. Hilo lilinifurahisha sana, na kwa kweli nimefanya naye kazi vizuri sana, na akaniomba nimpe dira ya kufanya kazi. Nikamuonesha kwamba tuna dira hii ya kutimiza mwaka 1997 maaskofu walitengeneza ile mpango kazi wa kukiendeleza chuo cha Sauti kiweze kuenea nchi nzima, na walikuwa wamepanga kiwe kanda ya kusini, kanda ya kaskazini na kanda ya magharibi, kuongezea chuo pale Bugando. Na akaniambia hii ndio roadmap iliyopo. Wakati ule Sauti ilikuwa na changamoto kidogo ya rasilimali pesa, rasilimali watu. Akaniambia na hizi tufanyeje? Tukaweka mikakati. Na kwa kweli alibariki na akatoa ushirikiano mkubwa. Mikakati yote ambayo tulikuwa nayo sisi staff watendaji wao, akaisimamia na tukapata watu sahihi wa kuwa viongozi wa chuo, watu sahihi. Na kwa kweli aliweka watu sahihi na alihakikisha tuna watu sahihi wa kunisaidia, na kama walikuja ambao hawakuwa sahihi, alijitahidi kuhakikisha kwamba anaweka mambo vizuri kabisa, kwamba uongozi unakuwa ni ule unaotoa ushirikiano, uendeshwe chuo kiendeshwe kadiri maaskofu wanavyokusudia. Kwa hiyo cha kwanza ningesema hizo mbili za uchamungu wake ulivyosaidia na kuniingiza mimi kuona kwamba nina mlezi vile vile wa kiroho na mtu wa kunisaidia na kuunga mkono utumiaji wa wataalamu wa aina mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, na tukaweza kutengeneza mtandao mpana wa kupata watu wa kuungana na sisi na kukifanya chuo chetu kiweze kung'ara ndani ya nchi. Nikiwa naongea hivyo inamaanisha pia kwamba mwaka 2002 tulikuwa na maonesho ya vyuo vikuu vya AMECEA nchi nane za mabaraza ya maaskofu ya nchi nane za AMECEA. Tulikuwa na maonesho hapa. Chuo chetu kwa kweli hatukuwa na picha nzuri sana. Kwa sababu tulionekana bado chuo kidogo, wakati ule SAUT na wanafunzi 400 hivi, na basi makabrasha hajakaa vizuri na nini, yaani hatukuwa tena mvuto kwenye nchi zingine. Sasa ndio tukaweka ule mkakati wa kuhakikisha kwamba ndani ya muda fulani Afrika nzima lazima ijue maaskofu wa Tanzania wameamua kuanzisha vyuo vikuu ambavyo watavitambua. Na diriki kusema kwamba hilo lilitimia kipindi cha uongozi wake, na aliweza kusaidia pia kuhakikisha kwamba chuo kinakuwa imara kifedha pia, na vile vile maaskofu wanaweka nguvu zao kwa pamoja na kuhakikisha kwamba maaskofu wanakuwa na sauti moja, kitu kimoja katika kukijenga chuo kikuu, kwa sababu aliamini ili Tanzania iweze kuendelea lazima vijana watahitaji elimu ya vyuo vikuu na lazima tuipeleke elimu ya vyuo vikuu waliko watu. Najua yeye kama mtawa wa shirika la Kapuchini anafuata ile roho au karama ya Mtakatifu Francis wa Asizi, ambapo lazima muafikie maskini, na kumkomboa maskini ni kumpa uwezo wa kujitegemea. Kwa hivi ndicho alichoweza kufanya, na kwa kiwango kikubwa alihakikisha kwamba maaskofu wanapata picha maendeleo ya chuo yanaendaje na maaskofu wanahitaji nini. Na alinieleza matarajio ya maaskofu, na daima alikuwa wazi na yale ambayo yalikuwa mapungufu ya upande wangu aliweza kunishirikisha na kuniambia, sasa rekebisha hapa, jiweke vizuri hapa, fanya hiki, ongeza jitihada hapa, mahusiano na wafanyakazi, mahusiano na wanafunzi, yale yote. Kwa kweli niseme pia sifa nyingine ya tatu, nimesema ya kwanza mtu wa sala, mcha Mungu, mnyenyekevu, lakini nyingine ya tatu ni mtu ambaye alikuwa ni mlezi. Kwa kweli Baba Askofu Ruwaichi, ukifanya naye kazi ukashindwa kutumia karama zako vizuri, wewe ndio ujihoji una matatizo gani. Anakupa fursa udhihirishe talanta zako na anakujengea mazingira ya kuonyesha vipaji vyako. Hilo napenda kulikiri kwa kweli. Amenisaidia sana kunilea, na sio mimi, kwa kweli amewalea wengi. Nakumbuka katika kitu pekee ambacho sijawahi kupata kwa maisha yangu ndio nipata kutoka kwake, anasema sasa, padre anapenda kuniita Karoli, Padre Karoli, Padre Karoli, sasa hebu leta, umesema unataka watu wa vyuo vikuu waweje? Nikamwambia kitaaluma unapaswa kuwa hivi, kwa sababu chuo kikuu kiongozi na watu wenye karama za kitaaluma za kawaida. Basi nyinyi vijana mnapendaga kusema majinius na nini na nini. Basi akasema watafute walete, na nilipokuwa nikimpelekea wale ambao ni walei, aliwapitisha kwenye baraza, tuliwapa ajira. Wale ambao walikuwa ni mapadi na masista, alienda kuongea na wakubwa wao, maaskofu na wakuu wa mashirika, tuliwaajiri. Na huko kwa kweli tumepata watu wenye vipaji wengi. Ni kipindi chake SAUT imeweza kutoa viongozi wazuri ndani ya kanisa na hata serikalini. Tumeweza kutoa viongozi wazuri sana kipindi chake. Wale wote walipatikana kipindi chake, wakaendelezwa kipindi chake na wakaweza kufika kule. Na alikuwa ananiambia tafuta niletee, nampelekea. Anaenda kuongea na mababa askofu na wakuu wa mashirika, tukapata watu wazuri sana ambao wengi wao sasa hivi tunamshukuru Mungu, baadhi yao wengi ni maaskofu pia. Tunategemea kwamba wanaendeleza hiyo roho yake. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa anajua kulea na vile vile alikuwa anampa mtu mwenye kipaji kutimiza ndoto zake za vipaji vyake. Hana haraka.
Hana haraka na wala hakugusi. Unapokuwa unafanya kazi zako unaona yuko na wewe, na akiona umetoka nje ya mstari atakukumbusha. Na hicho kweli niseme kwa upande mwingine, kama nilivyosema, ni mtu anapenda ukweli, ni mcha Mungu, mtu wa sala, mtu mnyenyekevu, ni mkweli pia, kweli sana, kweli sana, na yuko tayari kusimamia ukweli kwa gharama yoyote. Yuko tayari kusimamia, hayuko tayari kunyamaza, kuacha kusemea usimamia ukweli ili kusimamia na sijui asimuuzi mtu. Hapana, anasimamia ukweli kwa sababu anajua katika ukweli ndio anakusaidia na wewe uweze kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Baba Ruwa'ichi asingependa kuona wewe unafanya kazi za kidunia lakini mahusiano yako na Mungu sio mazuri. Hapendi, hapendi kabisa. Anataka kuona vile vile mahusiano yako na Mungu pia yanakuwa mazuri. Ni mtu ambaye ana uvumilivu pia. Kwa kweli sijawahi kuona mtu mwenye uvumilivu kama yeye. Hata kama mlioka mikakati ya kazi ifike mahali fulani, hujafika, unaona anasema da, hivi pale hamjamaliza ile shughuli, hamjamaliza ile kazi, hamjafikia lile lengo. Ambia tunajaribu jaribu, jitahidini basi jamani. Unaona anaishia pale. Tofauti na sisi wengine, wakati mwingine hujafikia malengo unamwambia mtu mwingine wewe kaa pembeni tuweke wengine. Yeye kwa kweli anapenda kumpa mtu nafasi. Ana uvumilivu. Nadhani ni karama zake za kiuongozi ambazo ni nzuri. Katika chuo kikuu kwa kweli, sauti mnavyoiona sasa hivi, tumetoka wanafunzi 400 mpaka ninamaliza uongozi mwaka 2013, pamoja na vyuo vikuu vingine ambavyo baadaye vimekuwa vyuo vikuu vinavyojitegemea, tunaita full fledged universities. Yote mpaka atamaliza pale. Ni wazi alikaa miaka 6, baada ya pale akachaguliwa kuwa rais wa baraza. Katika kipindi hicho vile vile tumeona idadi kutoka wanafunzi 473 tunaanza uongozi kipindi kile, yeye mwenyekiti wa council, mimi kama vice chancellor, tumeondoka tuna wanafunzi karibu 31,000 pamoja na matawi yote na vyuo vikuu vyote. Lakini sasa hivi unavyoona vimekuwa full fledged university ziko 5, misingi yake imetoka kwake. Angeweza kuniambia hapana, tuwe na chuo kimoja tu. Kuna si unajua tena watu wanapenda vyuo vikuu vizuri vyenye hadhi nzuri, vyenye hela nyingi nini, lakini aliweza kuruhusu tuchukue majukumu yale ya kukua pamoja na riski zake, ikiwa pamoja na kwamba upande mwingine kiuchumi wanaenda vizuri, wengine waendi vizuri, lakini mpaka sasa hatusikitiki. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ndio wachangiaji wakubwa katika sekta ya elimu ya juu Tanzania. Serikali ni ya kwanza, Baraza la Maaskofu ni la pili. Na tukiri pia kwamba ameweza kuruhusu misingi hiyo na wengine sasa ndo wanakuzia hapo hapo, lakini ni ndoto zake kutimiza mpango wa kazi uliokuwa umewekwa na maaskofu mwaka 97, 98 wakaupitisha, ambapo yeye amekuwa askofu mwaka 99. Kwa hiyo amefanya kazi kwa kutimiza ndoto za maaskofu, ndoto za baraza, sio kwamba alileta kitu chake. Na hivi baada tulipofika miaka 10 ya chuo, wakati tunaadhimisha miaka 10 ya chuo mwaka 2008, ndio tukaweka mkakati mpya. Ule mkakati uliokuwa umewekwa na maaskofu wa kuwa na vyuo vikuu kanda ya kusini, ambayo ilikuwa Songea, lakini kwa bahati mbaya kutimika moja kwa moja Songea, ikahamishiwa ikaweka Iringa kutokana na fursa iliyotokea. Serikali ilikuwa inauza kile chuo cha benki cha NBC, baraza likatoa hela, basi pamoja na baadaye serikali ilitupunguzia sana, tukakinunua kile, alafu kile cha Mwenge Moshi kikawa kimeanzishwa, cha Kuhasi kikawa kimeanzishwa. Basi baadaye tukaona uhitaji wa vyuo vikuu kwenye maeneo ambayo hakuna anayefikiria kupeleka elimu ya juu kama Mtwara, ule ukanda wa kusini ambao hakuna anayefikiria. Basi tukatengeneza mkakati sisi tuliokuwa kwenye ofisi pale Sauti, idara zile wakatengeneza mkakati, idara ya elimu wakati Faculty of Education, wa profesa wakati ule wanataka walimu vijana wapate elimu ya juu. Basi tukajitolea kuiunga jitihada ya kutengeneza walimu wa sekondari waliomaliza vyuo vikuu. Ikumbukwe kwamba serikali ilikuwa na chuo kikuu cha kinachotoa elimu degree ya ualimu wa sekondari, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, DUSEM Dar es Salaam Mkwawa, lakini walikuwa hawawezi kuwachukua wanafunzi wote nchini. Kwa SAUT ndio ikajitosa kwenye hiyo kuviongeza vyuo vikuu katika matawi yake, nikaja na huo mkakati wa kuendeleza kote. Ndio tukapeleka chuo kikuu cha kwanza kabisa, tawi la kwanza la chuo kikuu tukalipeleka Mtwara, ambako wanafunzi walikuwa hawataki kwenda. Hata wengine serikalini walikuwa wanatuuliza, mnapelekaje wanafunzi huko wakati hata barabara bado sio ya lami na hivi? Tukasema kule wako wa Tanzania lazima wakutwe na elimu ya juu. Kwa hiyo tukaja na mpango mwingine baada ya kutimiza ule mpango wa mwanzo wa 98, mwaka 2008 tukaja na mpango mwingine ambao ulikuwa uende mpaka mwaka 2020 wa kupanua vyuo zaidi. Ndio hayo matawi unayoyaona mengine yako Mtwara, Songea, Dodoma, Morogoro, Ifakara, Bagamoyo, Bukoba, kote huko na Dar es Salaam. Unaona sasa hayo ndio yalianza yakawa matawi, na hapa ndio unaona sasa Mbeya, ndio unaona sasa matawi hayo. Kutoka hapo ndio kumeanza kuibuka vyuo vikuu vingine kama Mbeya. Tawi limeanza 2012, lakini sasa hivi ni chuo kikuu kinachojitegemea. Kwa hiyo alibariki hilo na kalisimamia na tukafika mahali tukaenda vizuri. Kwa hiyo hatuna budi kusema kwamba kwa kweli katika kukuza elimu ya juu nchini na kuhakikisha kwamba Tanzania tuna walimu wa kutosha, hata wale waliokuwa na diploma wakawa wote wamekuja kwenye vyuo vikuu wamepata degree na wamepata ajira vijana wengi. Ungeweza kuzunguka Tanzania sasa hivi, ukienda kila kata kuna mwalimu aliyesoma degree yake ya kwanza kwenye vyuo vilivyoanzishwa na Baraza la Maaskofu. Na hizi ni sehemu ya shughuli alizozisimamia. Ni wazi kipindi kile haikuwa rahisi. Nakumbuka kuna mmoja akawa anasema kuanzisha vyuo vikuu vingi namna hii ni dhambi. Anasema kabisa huyo. Sasa hivi unampelekea mtoto wa maskini elimu ya juu ndio unampelekea dhambi. Yeye hakusikiliza hiyo, aliendelea tu kusukuma, sema anawaambia maaskofu wenzake, mababa twendeni, tumeona kwamba wengine wanapinga lakini twendeni. Of course baadaye ndio serikali ikaja kufunga baadhi, lakini Mungu yupo, vitafufuka tu. Kwa hivi alikuwa ni mtu pia ambaye hakatishi tamaa. Huwezi kumkatisha tamaa Baba Ruwa'ichi katika hilo jema. Atasema twende mbele, tufuate taratibu, twende mbele, hakuna kurudi nyuma. Na tulipopata changamoto kubwa katika wakati ambapo amemaliza uongozi wake kama chancellor, kwa kweli alibidi pia akubali pia kwamba changamoto hazikwepeki, na katika maendeleo tumetengeneza mfumo mkubwa, na ndoto tulizokuwa nazo wakati mwingine labda ni ngumu, na vile vile maeneo mengine tulipeleka vyuo, lakini kumbe hali za uchumi za wanafunzi kule za nini na zenyewe zikawa zinaleta changamoto. Lakini hakukata tamaa, tulikubaliana na matokeo kwamba hapa tumeingia kwenye changamoto. Sasa ni mtu ambaye anapokea pia matokeo magumu kutokana na nia njema uliokuwa nayo. Anakubali pia kwamba kubeba jukumu jema kwa ajili ya nchi kuna kutoa sadaka, kuna kudhalilika, kuna kusemwa, lakini alipokea na akaangalia kwamba sasa tuendelee kutafuta suluhu kuliko kuendelea kulalamika kama wale wanaolaumu. Na imani kwenye elimu ya juu ningesema hayo. Na hivi mtu asiyekata tamaa, mbeba msalaba, ndio anakuwa kama Yesu. Yesu amefundisha ukweli na anatuonyesha njia kwenda mbinguni. Watu wakamwambia wewe unajifanya Mungu, akisema mimi ni Mungu. Na sio kama anajifanya. Watu wanasema basi umekufuru, na kwa hilo wakamhukumu auawe. Hakukimbia kazi yake, alisimamia ukweli na akawa tayari kuufia ukweli wake, na kwa sababu ya ukweli huo ndio Mungu adhihirisha kwamba kweli huyu ni Mungu, na alifufuka, ni mzima. Yule ambaye walidhani wamemnyamazisha, kumbe anaendelea kusema tena, anasema kwa nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivi Baba Ruwa'ichi hakati tamaa, yuko tayari kubeba msalaba kwa ajili ya kanisa. Lingine ambalo ningependa kusema kwa kweli, sie baba anayetafuta maslahi binafsi. Hatafuti maslahi binafsi katika kazi anazofanya kwa niaba ya wenzake. Hicho ndio ni personal interest. Anafanya kazi vizuri. Ni mtu ambaye hana chuki na mtu. Ni mtu ambaye anabeba nia njema za wenzake vizuri na anazisimamia. Kwa hivi ningesema haweki masilahi binafsi kwenye kazi alizotumwa na wenzake. Hilo kwa kweli limekuwa ni mfano mzuri kwa sisi Uliofanya naye kazi. Usiweke maslahi binafsi, fanya kazi ulizotumwa kwa ajili ya wale waliokutuma, na ukishamaliza useme kwamba mimi ni mtumishi tu, nilifanya yale niliyopaswa, sikufanya ni mtumishi nisiye na mshahara, nimetimiza wajibu wangu. Katika baraza, akiwa rais wa baraza, aliweza kuleta pia ile dhana ya kuwasaidia wengine. Kwa mfano tulipokuwa St. Augustine, wakati ule mapadi walikuwa hawapati mishahara, akasimamia akahakikisha kwamba tunaweka mishahara pia kwa mapadri, lakini akauliza maaskofu wao, huu mshahara padri akiupewa ugawanyweje? Ndio katengeneza kuna fungu anapewa padri asilimia zaidi ya anapewa asilimia 50, asilimia 50 nyingine anagawanywa kwa ajili ya kumtunza pale aliko, na sehemu nyingine kuweka kwa ajili ya akiba ya wengine wajao. Kwa hiyo tukaunda hazina nzuri sana ya mishahara ya mapadri na kuhakikisha kwamba mapadri hao hao wanajisikia kwamba na wenyewe ni walimu kama wengine, wapate haki za kusomeshwa. Kwa alitambua pia mahitaji ya kifedha ya watu. Alipenda penda kwa kweli padri asio ombaomba, padri asijisikie mnyonge. Si unajua kwenye kanisa mfanye wenzako wanaokaa parokiani. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaongea mapadri wapati hela za kutosha, kwambia kwani mwenzako aliyebatiza watoto 1000 kule amepata nini? Sasa na yenyewe iko ikawa ni debate nyingine. Nasema lakini huyu anahitaji kununua kitabu, anahitaji kununua kompyuta, anahitaji kusafiri, anahitaji kwenda kwenye semina, sasa anahitaji mshahara. Ilikuwa kazi ngumu kweli kuwafanya maaskofu waelewe kwamba mapadri wanahitaji mshahara. Lakini Baba Ruwa'ichi alisukuma na ikatokea. Na kutokana na hiyo ndio akawa anaangalia sasa, kama mmeweza kuweka akiba hela zenu za mishahara, basi saidieni hiki, saidieni hiki. Kwa kweli tulisaidia. Kipindi chake nilikuwa naelekeza, nakumbuka kulikuwa na jimbo fulani linaanzishwa, anasema kuna kwenye hela ya mapadi pale sikuna hela, ndio hebu niitie kiongozi wenu. Kulikuwa na padri chaplain wetu, haya tunaomba hela kiasi fulani tujenge mahali pa kufikia askofu pale, na askofu yule ana shida fulani, tunaomba jimbo lile lisaidiwe kitu fulani, na hivi na hivi, tunaomba hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni mtu anayependa utamaduni wa kuweka akiba, akiba ile tunaita culture of saving. Anapenda uchumi, kanisa liwe na uchumi wa kuweka akiba, sio kipato utumie kila kitu. Na kwa sababu hiyo alipoingia kuwa rais wa baraza, alikuwa ameleta michango mikubwa miwili. Kwanza kuna hela fulani wanapewaga mapadri wazee au na wengine mapadri wanaofanya kazi. Sasa akachukua hizo hela akamwambia, hizi hela maaskofu tuziweke zije ziwafae zaidi. Akaanzisha kitu kinaitwa Opus Securitatis. Kwa hiyo hela hiyo ikawekwa mahali fulani huko, ni mfuko aliusimamia na akahakikisha imeanzishwa. Na hata leo ukiwa unasoma kwenye document unaona ambayo ni ukienda mabaraza ya maaskofu mengine duniani ndio unakuta hiyo ndio hela ya akiba ambayo faida yake mtaitumia na inaweza ikawa kama hela ya kinga. So baraza la maaskofu ni taasisi inayoishi, inaendelea kuwepo. Wengi waliikuta baraza la maaskofu kwa mara ya kwanza wanapoanza, pamoja kwamba ilikuwa liitwa baraza la maaskofu wakati ule mwaka 1907, wamisionari wale viongozi walikutana kwa mara ya kwanza, tujipangeje? Wakati ule ndio wameingia huku vita vya Majimaji na nini, sasa tujipangeje? Wakakaa mwaka 1912 ndipo walivyokaa rasmi. 1912 ndio walikaa rasmi maaskofu. Lakini 1907 walikaa, 1912 ndio wakakaa rasmi. Na ndio wakasema hapa ndio kwa wakati ule wakaweka huko, na baadaye mbeleni kule wakatengeneza mazingira Tabora, Msimbazi pale kwa Dar es Salaam, St. Joseph kwenyewe pale. Sasa hao waliotangulia alipenda sana kuona ndoto zile za watangulizi wao maaskofu, na yeye anazienzi. Kwa hiyo akaweka hiyo fund ambayo mpaka sasa ipo, wameiwekeza nchi nyingine. Lakini kuna kingine ambacho ni ile ni majimbo yalijitoa sadaka. Kila askofu alikuwa hizi zote kuliko kila askofu unaziweka zinakuwa hela za wote. Lakini mwaka 2009 ndio wakaleta ajenda ya kununua eneo Dakawa eka 3000, na akachangisha, akawahimiza maaskofu wachange kwa pamoja, ndio wakachanga. Mwaka huo 2009 wakachanga kununua ardhi ile. Kila jimbo likatoa hela, wakanunua hiyo ardhi eka 3000.
Ambako kulikuwa na ng'ombe zaidi ya 1000 na kitu na eka zile 3000, wakatoa hela wakachanga wakanunua hilo eneo ambalo ni tuseme ni hazina ya kuliwefanya kanisa liweze kufanya utume wake mbeleni. Kwa sababu penda tusipende, ili kanisa lifanye kazi, ili maaskofu wafanye kazi, ili maaskofu wafikishie watu neno la Mungu na masakramenti, hela zinahitajika. Walezi na walelewa maseminarini wanahitaji kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo maaskofu wanapopata majukumu ya uongozi lazima kuona pia kwamba unawajengea nini wale wajao. Kwa Baba Ruwa'ichi aliliona hilo akaliweka hilo la kuweka kutengeneza vyanzo vya rasilimali fedha iweze kusaidia huduma za kiroho ziwafikie watu. Mambo yale makubwa mawili, Op Securitatis na hili la kuwa na mashamba aliyonunua, alinunua hilo na ingine alinunua maeneo mengine, lakini makubwa hayo mawili ndio ningesema. Lakini naiona hiyo roho ya viongozi, kiongozi yote. Huwezi kuwa kiongozi bila kuhakikisha kwamba taasisi unayoiongoza ina rasilimali watu sahihi, wenye moyo wa kuipenda taasisi na kuitumikia, lakini na rasilimali pesa lazima ziwepo. Huyo ndio kiongozi ambaye kwa kweli ana maono, na sio watu tu, lakini unakuwa na watu wenye roho njema. Kanisa linaenezwa na watu wenye roho njema, watu wenye nia njema, watu ambao mioyo yao unaona iko katika wema. Na hivi hilo nalionja kwa Baba Ruwa'ichi, kutakia mema na kutanguliza wema. Ni mtu ambaye huwezi kukuta akisemwa vibaya anajitetea, anapenda kukaa kimya kama Yesu. Kwa hivi hayo ningeyasema katika upande wa baraza. Na hivyo tunapoadhimisha miaka yake 25 ya uaskofu, sisi tunatazama zaidi kwenye baraza, lakini pia nina imani kabisa kote alikopita ni askofu pekee Tanzania ambaye amehamishwa mara 4. Amepelekwa jimbo la Mbulu, katoka pale akiwa askofu Mbulu, kapelekwa Dodoma, katoka Dodoma kapelekwa Mwanza, kutoka Mwanza ameletwa Dar es Salaam. Bado na miaka 5 anaweza kahamishwa tena, huwezi kujua. Akawa lakini amevunja rekodi kwa kuhamishwa. Wengine wamehamishwa mara 2. Namkumbuka maaskofu wengine wamehamishwa walau mara 2. Labda Kardinali Rugambwa sasa yeye amehamishwa mara ya 3 sasa. Sasa huyu amehamishwa mara 4. Kwa hiyo ameongoza kwa kuhamishwa. Lakini sio kwamba anahamishwa kwa sababu labda anashindwa kazi, lakini hapana, anahamishwa pale ambapo kunakuwa na uhitaji maalum kikanisa. Na sisi tunamuombea Mungu katika ndoto zake za kutumikia jimbo lake kuu la Dar es Salaam, aweze kuendelea na ule moyo wa kuendelea kujitoa na kufanikisha uinjilishaji mzuri unaowasaidia watu kwenda mbinguni, uinjilishaji unaofanya Yesu aanzishe makazi ya kudumu Tanzania. Ni mtu anaosimamia ukweli vizuri na ni mtu ambaye yuko tayari kuifia dini. Tuliona kipindi cha corona ambapo aliweza kuwatahadharisha Watanzania kwamba corona ipo na inaua, na tuache kudanganyana kwamba tutajiponya kwa miti shamba. Sawa, madawa yapo, lakini tuwe na ukweli. Na kwa hilo aliweza kwa kweli kujithibitisha duniani kwamba ni kiongozi anayefanana na mitume, kwamba walipoona watu wanaweza wakaangamia, mitume walisimama mbele kuwatetea watu ili kuokoa maisha yao ya kiroho na maisha ya kimwili. Kwa ufupi ningeweza kuweka hivyo historia ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka yake 25 ya uaskofu.